Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena nikiwa bado ninaendelea kukuletea kila siku ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyamah fa idha dakhalu ughliqa falan yadkhula minhu ahadun ghayruhum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hakika katika pepo kuna mlango maalum unaitwa mlango wa Rayyan. Mlango huu ni special kabisa kwa ajili ya wafungaji. Wataingia kupitia mlango huo wa Rayyan wafungaji peke yao, na hakuna mwingine anayeruhusiwa kuingia ndani ya mlango huo. Na wakishaingia basi mlango utafungwa na hatoingia tena mwingine baada ya wao. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kuwa pepo ya Allah ina milango minane. Katika milango minane, mlango mmoja maalum ni mlango wa wafungaji unaitwa Ar-Rayyan, na moto wa Allah una milango saba. Hadithi hii ameipokea Al-Imamu Al-Bukhari kwa nambari 1896. Na mambo Allah mimi na wewe atujalie tuwe wenye kupita katika mlango wa Rayyan kuingia peponi, bali hata katika milango yote minane. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.